Kuwa ukizihitaji, basi unaweza ukawafuata pale Instagram, wanapatikana ukiandika @jccentertz, unaweza ukafanya nao mawasiliano mtazamaji. Kabla tujaanza kuziangazia taarifa za hapa nyumbani, basi nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo. Pale Instagram utufuate, tunatumia Mbayu TV. Tuanze kuziangazia taarifa za kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imekuwa ikitimua vumbi kwa wiki hii. Kulikuwa na mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Mchezo huu ulitamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, lakini pia kulikuwa kuna mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Azam akiwa nyumbani alikubali kuchezea kichapo cha mabao 3-0 kutokea kwa Simba Sports Club katika Mzizima Dabi. Lakini michezo mingine ni mchezo wa Ihefu dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huu ulitamatika kwa timu hizi kutoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana, yani 0-0. Mtibwa Sugar naye yeye alizinduka wiki hii ambapo alicheza na Tabora United akaibuka na ushindi wa mabao 3-0 akiwa nyumbani katika dimba la Manungu Complex huko Morogoro. Wao Yanga Sports Club walikuwa wakiwaalika Kagera Sugar katika dimba la Azam Complex. Mchezo huu ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, mechi ambayo Yanga alipata ugumu sana kuibuka na matokeo katika mchezo huu dhidi ya Kagera. Mashujaa wao katika uwanja wao wa Lake Tanganyika kule Kigoma walikuwa wakiwaalika KMC, mchezo ambao ulitamatika kwa timu ya Mashujaa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Timu ya Mashujaa iliweza kuinuka wiki hii na kutembeza kichapo kikubwa sana mabao 3-0 dhidi ya KMC. Sasa hatari kweli kweli. Saizi kama nilivyokuambia, vita huku chini ni ngumu sana. Usipopata matokeo basi moja kwa moja tunaweza tukakupoteza na ukapata ugumu kurejea ligi kuu, jambo ambalo vilabu vingi vinaliogopa swala hilo. Kufanya kazi ya kurudisha timu ligi kuu ni ngumu sana. Kwa hiyo usipopambana hivi sasa utakwenda kupambana championship kurejea ligi kuu. Mchezo mwingine ni mchezo wa Coastal Union aliyekuwa akimkaribisha Tanzania Prisons. Mchezo huu ulitamatika katika dimba la Mkwakwani Stadium kwa sare ya bila kufungana, yani sare tasa. Timu hizi hazikuweza kufungana, hamna timu ambayo ilibuka na matokeo na hamna timu ambayo ilifunga goli, kwa maana sare yao ilikuwa ni sare tasa 0-0. Tuangalie michezo kadhaa ya mwisho iliyochezwa hivi karibuni, lakini pia nikupitishe katika msimamo wa ligi hivi sasa upoje baada ya michezo hii kupigwa kwa wiki hii. Dodoma Jiji wenyewe walikuwa wakiwakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mchezo huu ulitamatika kwa timu hizi kutoshana sare ya bila kufungana. Mchezo wa Coastal Union dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo huu ulitamatika kwa Coastal kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa baada ya michezo hii msimamo wa ligi lazima utakuwa umebadilika. Msimamo upoje? Basi ngoja nikupitishe, na kwa faida ya ligi kuu nitakupitisha msimamo mzima upoje, timu ya kwanza mpaka mwisho tuweze kuzifahamu. Yupi ambaye anapaswa kupelekewa maombi mengi kuhakikisha kwamba anabakia ligi kuu, yupi anahitaji kupambana na yupi anahitaji kufanya nini ili kuweza kufika wapi. Basi ngoja nikupitishe hapa tuweze kutambua. Nafasi ya kwanza bado yupo Yanga Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 26, ana jumla ya pointi 68. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambaye yeye amecheza michezo 26 akiwa amekusanya jumla ya pointi 57. Nafasi ya tatu yupo Simba Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 25 amekusanya jumla ya pointi 56. Nafasi ya nne yupo Coastal Union ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya pointi 37. Nafasi ya tano yupo Tanzania Prisons ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya pointi 33. Nafasi ya sita yupo KMC ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 33. Nafasi ya saba yupo Namungo FC ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya pointi 30. Nafasi ya nane yupo JKT Tanzania ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya pointi 30. Nafasi ya tisa yupo Kagera Sugar ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya pointi 30. Utaona namna gani gap ilivyokuwa ni dogo sana, michezo wamefanana, points wamefanana, jambo ni gumu sana. Nafasi ya 10 yupo Dodoma Jiji FC ambaye yeye amecheza michezo 25 amekusanya jumla ya points 29. Nafasi ya 11 yupo Singida Fountain Gate ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 29. Nafasi ya 12 yupo Ihefu Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 29. Nafasi ya 13 yupo Mashujaa FC ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 26. Nafasi ya 14 yupo Geita Gold FC ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 24. Nafasi ya 15 yupo Tabora United FC ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 23. Nafasi ya 16 yupo Mtibwa Sugar ambaye yeye amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 20. Mtibwa ndio anafunga dimba huku chini mkiani, anashika mkia akiwa amecheza michezo 26 amekusanya jumla ya points 20. Lakini ukiangalia hapa Mtibwa akishinda michezo yake yote minne iliyosalia atakusanya jumla ya points 12 na kufikisha jumla ya alama 32 ukijumlisha hapa. Na kama timu hizi zitapoteza, basi Mtibwa ana uwezekano wa kupanda mpaka nafasi ya 7, jambo ambalo ni gumu kweli kweli, jambo ambalo ni gumu hatari kutokea. Lakini kwenye mpira kila kitu kinaweza kikatokea. Hao wengine wanaweza wakacheki wakacheza vibaya wakapoteza, yeye akaweza kujinasua akabakia ligi kuu. Huenda akafanya vizuri zaidi akacheza playoff akabakia ligi kuu. Lolote linaweza kutokea, kikubwa ni kupambana. Kila timu inapambana, ndio jambo ambalo inafanya ligi inakuwa inavutia sana msimu huu. Hakuna timu ambayo ina uhakika wa kusalia ligi kuu. Ukiangalia nafasi ya 10 kushuka huko kote wenye points 29 hawa. Yeyote hapa linaweza kumkuta jambo akifanya vibaya. Hili jambo inafanya ligi yetu inakuwa ina mvuto. Lakini kuelekea msimu ujao, vilabu vingi vimeendelea kufanya maandalizi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hususan hivi vilabu viwili vya Kariakoo Simba pamoja na Yanga vyenyewe vimeendelea kufanya mabadiliko ya vikosi vyao kuelekea katika msimu ujao wa mashindano, msimu ambao huenda ukawa ni mgumu sana. Sasa ngoja nikupitishe katika taarifa mbalimbali za kiusajili ama tetesi mbalimbali za kiusajili, ambapo kuna taarifa inasema Simba ipo na mkakati na kiungo wake Clatous Chota Chama, ambapo ameshapewa ofa mpya ambayo inaweza kumbakisha kiungo huyo, lakini haitakuwa na presha yoyote ya kubadilika endapo Mzambia huyo atakuwa na ofa zingine kuishinda hiyo ya wekundu hao wa Msimbazi, ambapo Chama ambaye mkataba wake unafikia tamati mwishoni mwa msimu huu mezani ana ofa kubwa mbili kutoka Yanga na Azam, lakini mabosi wa klabu yake hawataki kuingia mtego wa kushindana na ofa hizo, ikitaka kiungo huyo kufanya maamuzi ya mwisho endapo atataka kubakia kunako kikosi cha Simba au atahitaji kuondoka. Ambapo nanukuu baadhi ya maelezo ambayo yalitolewa na mmoja wa mabosi ambaye yupo ndani ya bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, ambapo alisema, sioni kama tutampa ofa kubwa zaidi ya hiyo, ni uamuzi wake kuamua kama atakubaliana na hilo au vinginevyo. Kuna mambo mengi tunayopima kwenye hizi ofa ambazo tunawapa wachezaji wetu. Kama ataona kuna ofa kubwa zaidi huko nje, Simba haitashindana nazo. Kwa maana Simba Sports Club msimu huu watakubaliana na lolote. Kama Chama yeye atakubali kubakia Simba Sports Club kwa mujibu wa ofa ambayo amempa, watamruhusu. Kama Chama ataamua kuondoka, hatoridhika na ofa ambayo atakuwa amepewa na Simba Sports Club, wao hawana.
Unasema kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 200 zimemng'oa pale kunako kikosi cha Coastal Union. Wamepata faida nyingine kwa mchezaji Lameck Lawi, wamemuuza kunako kikosi cha Simba Sports Club ambapo amekwenda huku na amesaini mkataba wa miaka takriban 3, na akifanya vizuri basi kipengele cha mkataba wake kinamruhusu kuongeza mwaka mmoja kuendelea kukitumikia kikosi hicho. Bwana, hizo ndizo taarifa zinazowahusu wekundu wa Msimbazi. Lakini tuwageukie klabu ya soka Yanga Sports Club ambao wao inaarifiwa kwamba imefikia makubaliano ya kumsajili beki wa kushoto wa klabu ya St. Lupopo na timu ya taifa ya DR Congo Chadrack Boka ili kuwa mrithi wa Joyce Lomalisa ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Boka mwenye umri wa miaka 24 nasifika kuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia na kushambulia. Ina maana Yanga wanataka kufanya maboresho kunako mbavu ya kushoto ya klabu hiyo. Wamemleta mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri. Ndio maana nikwambia klabu ya soka Yanga inapanga kufanya kitu kikubwa sana. Mchezaji Joyce Lomalisa sio mchezaji ambaye alikuwa anakosa namba kunako kikosi cha Yanga, ni mchezaji ambaye alikuwa anapata namba tena first 11 kabisa. Lakini wamekwenda kuachana naye kama taarifa zinavyosema, manake mwenyewe alithibitisha kwamba hajapewa mkataba mpya na wamekwenda kuleta mchezaji mwingine, manake kuna kitu wenyewe waliona wanamisi kutoka kwa mchezaji Joyce Lomalisa, japo kwa macho ya nje ukitazama unaona mbona ni mchezaji mzuri anayepata nafasi Lakini Yanga wao wanaona kwa malengo yao waliokuwa nayo, basi Lomalisa hatakuwa sehemu ya msaada wa kikosi chao, na wameweza kutafuta mchezaji mwingine Boka kutokea kule Kongo ambaye anakuja kuwa mrithi. Ameondoka Mkongo na anakuja Mkongo tena. Hawa Yanga hawa, jambo ambalo wanataka kulifanya, sisi ngoja tuliache bwana, tuwaachie wao wenyewe. Sasa baada ya kuangazia taarifa hizo, twende nikupitishe kunako vita ya kiatu cha dhahabu katika ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024, ambapo vita kubwa ni kati ya mchezaji Stephane Aziz Ki wa klabu ya soka Yanga Sports Club dhidi ya Faisal Salum Zanzibari kutoka kikosi cha Azam FC, ambapo vita ni kubwa kwelikweli. Ambapo nikitizama kwenye rekodi zangu hapa naona Stephane Aziz Ki yeye amecheza jumla ya michezo 23, lakini Faisal amecheza jumla ya michezo 26, ambapo Aziz Ki amecheza jumla ya dakika 1814, Faisal Salum amecheza dakika 2172, ambapo Stephane Aziz Ki ana jumla ya magoli 15, Faisal Salum yeye ana jumla ya magoli 15 pia wamefungana kwenye upande wa magoli. Hat-trick kwa Azizi ni 1, hat-trick kwa Faisali ni 1. Lakini assist kwa Aziz Ki ni 8, assist kwa Faisali ni 7. Penalty kwa Aziz Ki, magoli aliyofunga kwa penalty ni 2, magoli aliyofunga kwa penalty Faisal Salum ni 1. Na hapa moja kwa moja kama ligi itaisha hivi, basi kwa kanuni zilizowekwa na ligi kuu na bodi ya ligi, maana yake moja kwa moja Faisal ndiye atakayechukua kiatu cha mfungaji bora, kwa maana ana magoli machache ya penalty. Maana yake msimu huu wamejipanga kwamba magoli ya penalty yanapunguza uwezo, jambo ambalo limezua mijadala mikubwa. Watu wamesema wachezaji wengi watakuwa wakiogopa kupiga penati, lakini TFF nadhani wameshaipitisha hiyo kanuni, itatumika msimu huu, na kama kuna mabadiliko yote basi tuyatarajie nako msimu ujao wa mashindano. Sasa katika hii vita ya kutafuta mfungaji bora, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye kupitia mtandao wake wa Instagram aliandika kwamba baada ya kumnyoa Azam FC, sasa tunahamia kwenye vita ya mfungaji bora. Tunasimama na Feitoto, tunataka Zanzibar Finest achukue Golden Boot, ambapo hilo ni jambo amelizungumza Ahmed Ally kwamba wao kama Simba Sports Club basi moja kwa moja hivi sasa wanakwenda kusimama na Faisal Salum kuhakikisha kwamba Faisal anachukua kiatu cha mfungaji bora ama kiatu cha dhahabu katika ligi kuu.
jijini Dar es Salaam. Lakini kwa utabiri wako tu unaweza ukaniandikia hapo maoni yako, na sitakwenda kuyapitia tuone namna gani wewe ni mtabiri bora, na atakayeshinda, atakayefanya utabiri wake vizuri, basi huyo moja kwa moja atajishindia zawadi kupitia hii Mbayu TV Sports Weekend, tutampa zawadi. Tuondoke kunako uga wa Tanzania sasa, tupae majuu huko ambako tunakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini kabla tujapaa huko, nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, basi hakikisha kwamba unatufuata huko, huwa tunaweka taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo kama ambavyo tunafanya hapa YouTube. Lakini nakumbusha pia tutapewa nguvu na Jezi Center ambao hawa wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa jezi mbalimbali ambazo wewe unakuwa unazihitaji. Tuanze kuziangazia taarifa za kimichezo nje ya bara la Afrika. Tuanzie kunako kikosi cha PSG ambapo golikipa wa klabu hiyo Keylor Navas mwenye umri wa miaka 37 ametangaza kuondoka PSG mwishoni mwa msimu huu. Ni kipa mzuri mwenye uzoefu. Anaondoka PSG. Anaelekea wapi? Basi sisi kama wapenzi na wadau wa soka tunasubiri kuweza kujua ni wapi ataelekea, na tupo tayari kujuza kila ambalo itakuwa likiendelea kuhusiana na taarifa hii. Ataelekea wapi? Basi sisi tupo tayari kukujuza wewe mtazamaji wa Mbayu TV na mfuatiliaji wa Mbayu TV kwamba Navas ataelekea wapi baada ya PSG. Mnajua tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, lazima atakuwa ameshapata ofa ambayo imemfanya atangaze rasmi anaondoka kunako kikosi cha PSG. Sasa rasmi klabu ya soka ya Burnley imeshuka daraja kunako ligi kuu nchini Uingereza baada ya kuchezea kichapo cha mabao 2-1 kutokea kwa Tottenham Hotspur. Na msimu ujao sasa watacheza kunako ligi ya Championship, wapambane kuhakikisha kwamba wanarudi ligi kuu EPL. Jambo ambalo ni gumu sana kuhakikisha kwamba unairudisha timu ligi kuu. Kushuka ni rahisi, lakini kurudi ni shughuli pevu sana. Burnley wamekwisha kushuka, Sheffield United na wenyewe wamekwisha kushuka. Sasa bado timu moja ili kusudi orodha itimie. Ni nani huyo? Basi tutakujuza ambaye atakuja kukutana na dhahama hii ya kuweza kushuka daraja kunako ligi kuu nchini Uingereza, ambaye atashuka kuungana na Burnley pamoja na Sheffield United ili kuweza kucheza Championship msimu ujao, msimu wa 2024, msimu wa 2025. Ni msimu ambao ukienda kucheza Championship timu zinakuwa ni ngumu sana kule kuweza kuruhusu upate matokeo. Yaani umeshuka na kupanda, unajua unaposhuka kule kuna timu na yenyewe imeshakuwa na mipango ya kupanda, imecheza kule muda mrefu. Kwa lazima urudi. Kama hujajiandaa vizuri unaweza ukapozi hata misimu hata 10 tu ukakaa kule kule kwa unapambana kuhakikisha kwamba unatafuta nafasi ya kurudi. Na ukikaa vibaya zaidi unaweza ukapotea kabisa ukaenda kucheza ligi 1 huko, ligi daraja ya kwanza. Jambo ambalo halipendezi, jambo ambalo linakuwa sio zuri. Mimi Ataondoka PSG na anaelekea wapi? Tetesi zinasema kwamba kulingana na Fabrizio Romano kwamba utambulisho wa Kylian Mbappe kunako kikosi cha Real Madrid utafanyika baada ya fainali ya UEFA Champions League ambayo Madrid wametinga wiki hii na atacheza Za michezo 36 amekusanya jumla ya points 83. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Liverpool ambaye yeye amecheza 7, huyu moja kwa moja ameshuka. Nafasi ya 17 yupo Cologne ambaye yeye amecheza michezo 30, ana matumaini. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Udinese ambaye amecheza michezo 35, amekusanya jumla ya points 30. Huyu naye ana matumaini. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Frosinone ambaye yeye amecheza michezo 36, amekusanya jumla ya points 32. Wanapaswa kupambana hapa ni Sassuolo pamoja na Udinese kuweza kuangalia ni yupi anashuka, lakini huyu Frosinone naye anapaswa kujiangalia, Empoli anapaswa kujiangalia, maana yake hapa kuanzia nafasi ya 19 ana uwezo wa kufika nafasi ya 15 kwa michezo ambayo imesalia. Hivyo bado huku nafasi za chini huku bado ni kubichi sana, lakini kule juu moja kwa moja Inter Milan akabidhiwa kombe lake. Bwana, mpaka kufikia hapa Sports Weekend kwa wiki hii inakuwa haina la ziada, na hapa ndo tunakuwa tunafika tamati. Nikutakie tu uendelee kuwa na ufuatiliaji mwema wa Mbayu TV na vipindi vingine vyote ambavyo tunakuwa tunavirusha hapa YouTube, uendelee kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba upitwi na mengi, una subscribe, lakini pale Instagram unatufuata. Langu jina likopo nami David Edward, bila kumsahau producer kipindi hiki Martin M. Jansta. Tunahakikisha kwamba kila jambo la kufikia wewe kwa wakati. Nikutakie tu uwe na